Na ndio unaona hawa watu wako na madharau na kiburi, ati wanatuambia saa hizi kuna watu wachache wanaketi kwa hoteli na kiburi na madharau, wanasema wanataka kutuchagulia rais kwa hoteli. Nyinyi mlituma hawa watu waende watuchagulie rais kwa hoteli? Watu wawache madharau jameni, please. Please respect us. Wacheni madharau. Ati nyinyi watu watatu, sijui watu 10, watu 30, 50, ati kwa sababu mko na uwezo mmeketi kwa hoteli, ati nyinyi ndio mtatupangia nani atakuwa rais. Ati sisi kura yetu ya hawa wote haina maana. Ati iko maana kura ya watu watatu kule Nairobi kwa hoteli. Hawa watu mliwatuma kwa hoteli waende wawachagulie rais? Hawa watu tutawaambia please respect us, wacheni kutuonyesha madharau. Wakati nyinyi mnapanga vile mtalinda mali yenu, hawa mamilioni wanapanga vile watapata kazi na vile biashara yao itakuwa, hata na wao wawe na pesa mfukoni. Ama ni aje? Tuko pamoja? Na mimi nimejisubmit kwa hawa watu ambao wanatafuta mtu ya kuwatafutia vile watapata kazi, ambaye atawatafutia vile watafanya biashara. Mimi niko na hawa, wale wengine wajipange na wale wengine. Ama ni aje watu wa Segera? Tumekubaliana tutatembea pamoja. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane kwa chama ya UDA na tuunde serikali ambayo itajali maslahi ya watu wadogo. Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane. Harambee! Harambee! UDA! Unasema wera ni wera. UDA! So mimi sitaki kusema kuzidi hapo.